Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Bado tuko katika kuelezea namna gani Nabii Allah Yusuf ametoka kwenye kisima, amefika Masri akauzwa, na tukawaeleza kwa nini wale watu walimuuza kwa bei rahisi. Ilikuwa lengo na madhumuni kwa kuwa waogopea kijana kama huyu, wenyewe akitokea tutakosa chochote. Akaja mwenye kumnunua akamtukua nyumbani, akamuelezea alopelekewa, akamwambia, bwana, huyu kijana muangalie uzuri, muangalie kwa makini. Na kweli aloambiwa muangalie, akaona uzuri wa kumwangalia ni kutekeleza mahitaji yangu. Ndugu zangu, usimweke mwenzako katika mazingira ya kumkosea Mola wake. Sengine henda ikawa sababu ya mwenzako, mke kumfanya mumewe au mume kumfanya mkewe akaenda kinyume. Sengine twachangia ni sisi wenyewe. Wewe wajiona huko sawa, mueleze mke wako, mukubaliane an ridha. Mke wangu, mimi sikukamilishi, mimi sikutimizii, mimi sikufikishi utakapo. Je, utaweza kusubiri hali hini au sitotaka nikukhini na sitotaka unikhini? Muelezane, si makosa, si vibaya mtu kuelezea hali waqii ilivyo, isije kisha mbona kunambia kuanzia mwanzo kama ni hivyo. Manake wewe utamwambia ungenambia basi kama mimi sikufikishi pale utakapo. Na hii inaonyesha kwamba kama baadhi ya waume na wake hawazungumzi, hawana ile hurriyatul atahadduth, freedom of speech. Ndio speech kuzungumza, kuelezana. Ha? Nini? Expression. Sijui ndio hiyo operation. Lazima mume na mke muwe muna mazungumzo, mwaelezana. Haingekuwa Nana Aisha radhiallahu anha alipomkosa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban, akawa hupeka mkono kitandani, hamuone, kishtuka umuona amesimama uswali. Akamwambia, ya Rasulullah, wewe wajua mimi siku ukiwa kwangu raha yangu ni uwe na mimi tu, usiende mahala, lakini mi siwezi kukukataza Na kile kikufurahishacho wewe nao kusimama mbele ya nani? Allah. Lakini kama raha yangu nataka niwe ndio maana yake niwe nimekukumbatia tu, usiepuke hapa mwilini mwangu. Haikuwa baina Nana Aisha na Mtume swalla sallam mpaka atuelezee kwamba Nana Aisha tulikioga kwenye ndoo tukipigania kopo. Maana ingekuwa ni shawa, ingekuwa huyu humfukuza huyu, ni hatia mimi sasa, ni hatia mimi sasa, ni hatia mimi sasa. Hali kama hii haifikii ila kwamba kuna uwazi wa mambo baina ya mume na mke. Sio mke kila siku yeye uvumilia tu, huyu mume wangu hata sijui ana nini siku hizi. Mueleze mume wangu, wewe una nini? Hii sukari imekuwa affect, imezidi tamu upande mwingine huko. Maana nayo sukari zikizidi pia huwa mbala. Sukari muhimu zipande madukani tu, lakini zikipanda mwilini hatari. Na zikishuka mwilini madukani, zikishuka ngano nsahali, lakini zikishuka mwilini ni hatari, zikipanda ni hatari zaidi. Sasa eleza nani, mbona siye yule? Kuna nini cha zaidi? Mke wangu bwana, mimi hata sijui nina nini, hali yangu ni kama hiyo nao, performance imekuwa sio ndogo. Kwa hiyo tripu za usiku siziwezi tena, na udereva kwenda peke yangu pia lazima uniwekee mwendani wangu, lakini kwenye hili haliruhusiwi. Sasa si vibaya wala si makosa, wewe una haki katika hili na mimi nina haki, tusidhulumiane, nisikudhulumu wala usinidhulumu. Utaweza kulisubiria hali ndio hii, na naogopea yenda ikizidi kufanya nini? Kudrop, kuzidi kuanguka, kudorora. Wa ila baadaye utaanza kuzunguka kwa watu useme mimi mke wangu hata simuelewi siku hizi, saa zote namuona kwenye simu, saa zote namuona huyu chati, saa zote namuona kwenye madirisha, sijui azungumza na nani, saa zote balcony, sijui amwangalia nani. Makosa aliyoyafanya ni nani? Ni yeye mume. Kadhalika mke, usimsababishie mumeo kwenda nje. We saa zote huwahi, saa zote mashughuli, saa zote jikoni, saa zote nkupika, au saa zote we ushishie tasbihi. Hao mume atasaidiwa nani? La, haitakiwi. Mume wangu wanihitaji au naweza kwenda kuswali tahajjud? Sio wewe uko kwenye msikiti uko kuswali tahajjud huku mume huma kumi hapati moya. Wai wife bwana, mambo kwenda kuswali tahajjud sasa. Sasa ya nini ulalamike? Mpigie simu mwambie, hey, rudi zilobakia utamaliza huku. La, haitakiwi kuumizana namna hiyo kifikra. Wewe uko kwenye swala huko, mumeo huku huyuta kukuruhusu kwenda kuswali. La, hii swala hii bora zaidi, ina thawabu zaidi, ina ujira zaidi. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema naam, si muhimu thawabu hii, fanya mwili wafurahi na Mola afurahi na thawabu kwa juu. Kwa hiyo huyu bwana alimtukua, na huyu bwana alikuwa ajijua waqi yake, lakini hakujua kwamba mke wake kwa ile murua alokuwa nao na cheo alokuwa nacho na ukoo, familia. Manake kwanza ni mke wake waziri mkuu, pili ni sistake mfalume wa Masri. Basi huyu ataweza kwenda na vijifanya kazi. Unajua iko hiyo fikra. Si makabila tu hawa, sisi kila mmoja wajua, sisi tuna zile fikra, kila mmoja ana fikra, huyu uko juu yangu na huyu uko, kila mmoja katika sisi, usisikie. Yani amebuni yeye ile fikra, ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu. Iko hii, sisi ni wa western, sisi ni wa eastern, sisi ni wa west, east na wapi northern. Utanena northern sio pia, kisha southern. Haya, hawa ni ma south, hawa ni ma east, hawa ni ma west. Hawa, sasa na wewe si uko kumo yakwe wa east umuona wa west hana maana, na wa west umuona wa east.
Kila mmoja fikra hii anayo. Sasa fikra hii, uharibifu mbaya ujao, mimi mke wangu alale na hawa salala, hata maiti yake hawawezi. Ewe shetani hukujengea fikra kwamba hawezi, lakini hawezi kwa mtazamo wa wewe ili upate nini? Tumanina kwamba haiwezekani. Lakini katika mapenzi hakuna haiwezekani, kwa sababu love is above the law. Hakuna kitu cha shinda mapenzi. Mapenzi kiko juu ya kila kitu, hakuna. Usisikie innal hawa ma tawalla yusmi au yasimi. Mahaba ya kitawala mmoja katika mawili, yatakufanya duko uwe husikii pingine ila pale, au yatakufanya tongo iwe huoni ila pale. Si kwa huoni, kama huoni utapata wewe kupenda. Huoni ila pale, kwingine kokote. Ndio wale Waswahili ukwambia mwenye mahaba tongo huitani kengeza. Mtu haoni kabisa, ana makengeza tu kidogo. Nini? Innal hawa ma tawalla yusmi au yasimi. Sasa ndugu yangu, hakikisha jambo la mapenzi, na hakuna mume ampendao mke kwa ajili ni jamaa yake. Kiko kitu ambacho kwamba kimefanya wapendane. Usisikie mapenzi yatakaokuwa, utasema mashallah, mke wangu huniangalia vizuri, mke wangu hunipikia vizuri, mke wangu hunijulia vizuri, mke wangu hunishauri vizuri, lakini mwisho utarudi kuna mahala haulahu nudandinu. Hapo ndio mahala unapogonga gogo ukapasikia mshindo pako hapako hapana. Sasa kubaliane, yani hata kama hakutokuwa tena na tendo, lakini kwa nini? Kwa makubaliano, tumekubaliana bwana, haya sisi tena hapa ni wazee tena, tumeshazeeka, ilobakia ni hiyo hisani. Sasa ilobakia nini? Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema wajaala bainakum mawaddatan. Kuna wakati itakuwa ni mawadda, feelings, ndio maana mawadda. Kuna na wakati itabakia ni rahma, hakuna tena hisia, lakini ilobakia ni lile twatoka mbali. Lakini sasa je, mwatoka mbali nyote au ni wewe tu watoka mbali, mwenzako bado uko karibu? Usikuwa wewe hesabu mimi na twatoka mbali, lakini mwenyewe unaona tutoka hapo tu. Kama hujanifikisha, kama wewe umefika mbali, mimi bado sijasikia kokote. Lazima yawe makubaliano, yasipokuwa ndo haya natija yake inaoleta ni hini. Warawadathu allati huwa fi baitiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutwambia akamtaka kwa lugha nyingine. Ziko lugha nyingi za Kiarabu za kuonesha akamtaka, watalabathu wa aradathu warawadathu. Ametumia kilima cha murawada ni kutuonesha ni kukitaka kitu kwa upole, tena kwa kustiri isijulikane kwa wewe akitaka hichi kitu. Yani kwa lugha nyepesi ni kutaka jambo kwa kupitia njia ya silence killer. Yani hata ule umtakae, ule umtongozae hajui kama wewe wafanya nini, wamtongoza. Yeye aona wamfadhili tu, kumbe kuna malengo ndani yake. Ndo murawada. Yani murawada ni kutumia technical ukaenda kwa step by step na kwa njia tofauti tofauti, kwa kuogopea ikifeli hii tayari ishafungua njia nyingine. Ndio maana murawada. Na hii ndio njia hatari katika utongozaji. Lakini ule tu ajaye akakwambia, sister, I really love you. Ukisha kumwambia sorry, I don't love you, khalas, yamekwisha. Lakini ule ayao kwa ndia, we huwezi kuelewa ndia kama hii kwamba yeye lengo ni kukufikisha katika mapenzi katika baina yake yeye na wewe. Ukishangaa umeshaingia, huna hujui umeingia vipi, na ndia ya kutoka haionekani. Umeingia kwenye hema tele kwa hema. Sisi kwetu kuna hema na yema, lile la samaki lile.
Warawadathu, Mwenyezi Mungu atuambia warawada, mwanamke ndo alioanza. Na hapa ndipo mahala ambako kwamba peke yake wanawake huwashinda wanaume katika jambo hili. Basi yani mwanamke katika technical za kutongoza ni hodari kushinda wewe mwanamume. Sisi ni mahodari kudanganya. Poleni, lakini huu ndio ukweli. Kwa kudanganya sisi ni wa number one, hakuna kama sisi. Lakini kwa kutongoza, kwa kutaka mwanamke technical zile za kukutaka, hodari sana. Manake wewe huwezi kufikiria hata siku moja kwamba huyu lengo lake anitaka mimi. Bana ndia, sisi wanaume hatuna ujanja hono. Na ndio Mwenyezi Mungu akawaambia inna kaida kunna, katika mapenzi peke yake, ama katika kuchiti hakuna. Sisi zetu zitimbi za kuchiti ni zingi kushinda wanawake. Wanaume 90 katika 100 huchiti, wanawake 10 tu ndio nao wanaochiti. Kwa sababu kwanza kuchiti ni kukosa haya, na wanawake wana haya kutushinda sisi. Alafu sisi tuna kile kishipa, si tumeruhusiwa ngapi? Hata kama wa haramu tuko na mwanamke anayo ile maumbile kwamba yeye hakuruhusiwa ila hata kama ni wa haramu. Sijui mmenifahamu hapa. Kwa hiyo sisi tumeruhusiwa wanne, lakini si wa haramu, wa halali. Lakini mwenyewe ukwambia, utamsikia barobaro husema wewe nayo toketi na demu moja akija kuruka, weka wa pili standby. Ha? Sasa kuoa uwe wa pili, hata demu pia uwe na wawili. Ndivyo barobaro alivyo. Tutoka huko huko sisi. Sikukwambia kwamba mmefanya, lakini siku na wendani wangu. Nilikuwa nao kina Said Majidi. Yaani haya maumbile ya kiume Mwenyezi Mungu ametuumba na tabia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuturuhusu sisi wanne na hawakuwakataza wanawake zaidi ya mmoja, ila alijua sisi tuna uweza gani katika wanne na wao wana udhaifu gani wa zaidi ya tuko. Ile gari ukaambiwa hii gari, mwenye gari akakutengezea lori kisha akakwambia imeandikwa tani ngapi? 7. Kuanza ngapi hizo tani? Mimi sikamwe mambo ya matani. Hiyo tani ukiniuliza nini mimi usikia tani ngapi? Huyu mabasi nayo huyu mambo ya malori. Gari malori tani yaanza ngapi? Ha? Tani ni kilo 1000. Haya, tani 7 kilo 7,000. Iko gari ya tani 7, gari imeandikwa tani 7. Wewe ndio kaandikiza tani 10. Ule aloandika tani 7 si mjinga, si ndo alotengeza? Amejua kwa nini hii akasema ni tani ngapi? Wewe ukaenda kuibebesha zaidi, kosa lako wewe. Hizi gari zao hata si imara. Akili yako ndo si imara. Sasa Mwenyezi Mungu alipoweka kwamba mwanamke asiolewe ila na mwanamume, alijua huyu mwanamke ana transmission gani ambayo haikubali ikipambana zaidi. Si kuna hizi zaitwa circuit breaker, sio? Udu wapi? Si kuna hizi circuit breaker hubeba moto, ukitaka kuweka AC utaambiwa weka ya 16 au weka ya 24 au weka ya 32, wewe ndio ukaweka ya 7. Ukiwasha tu kitu melepuka, sema mbona AC ile uniunguzia? Moto ulioko hapa haukubali zaidi ya, yani haikubali zaidi ya voltage 7. Wewe unataka kuweka voltage 12 au 24, weka, kuna circuit breaker yake, nenda kanunue uweke, uangalie itawaka makini. Sasa sisi Mwenyezi Mungu pia ametuweka hivi vitu, huwezi, haiwezekani mwanamke kwenda na waume wawili, haiwezekani, haikubaliki kiakili, kimaumbile. Kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu tu ndivyo alivyomuumba. Hana power ile, hana nguvu ile, hana uvumilivu ule. Sasa sisi wanaume tumejaliwa kwamba twaweza. Sasa asli mwanamke ni kutocheat. Kwa sababu gani? Kuna transmission ya haya. Ile haya ndo huwazuilia sana wanawake. Sasa kuna vitu viwili vapingana ukiviangalia kiakili. Matamaniwa, mwanamke amepewa mingi kushinda sisi wanaume. Usijifanye mume sana wewe, humuwezi mwanamke kwa matamaniwa. Akikuwekea biri ya akhi utasema mmesahau mmeagana na watu itikafu na bado ni mtana.
Twenda tahajudi leo na bado ni mtana baba. Hai tahajudi wewe mtana wote unu. Humuwezi mwanamke. Sasa lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akampa nguvu. Utasikia kuna gari zina mbio hazina nguvu, na kuna gari zina nguvu hazina mbio. Sasa mwanamke ana matamaniwa, lakini Mungu amemjalia na haya. Sisi mitakuro tu. Ye. Ukiambiwa tena boss, vipi ongeza tena raka mbili kesho inshallah. Zishindo tu. Sisi huone usiku bwana, subiri kesho pia siku. Leo lazima bwana. Wallahi wajua leo kumi la ngapi mimi sijawahi kuswali? Niate bwana. Haya basi swali basi tafadhali. Kwa vile siku nyingi ya swali, yo ni katika kumi la mwisho ni siku ya ngapi? Katika kumi la mwisho. Yani anda mwezi 20, 21, 22, yo ni 20 na ngapi? Wengine ni 24, sio? Au wengine 22? Wewe niambia ile kauli yako, wewe leo kufunga ni 20 na ngapi? 23. Wengine wako 24. Sasa ule wa 24 ni kwamba ana juzu ngapi kuanzia mwezi 20, 21, 22, 23? Ana juzu 4. Mwambie basi kwamba wewe hujaswali kitambo, atamani leo nitakao usome juzu 4, huwezi. Kama umefahamu haya, hukufahamu tuatie sisi. Ataka juzu ngapi uzisome? Lakini yeye mwanamke atakwambia bwana, mimi natamani leo tusome juzu 4. Aweza licha 4 hata 10, akwambia leo tuhitimishe, ataweza. Lakini Mungu amempa haya miskini, haneni, hakwambii. Ukimwona mwanamke hukwambia kwa upee, jua amejikaza sana. Yaani jua wewe na yeye mumeweza kuingiliana sana mpaka akaweza kuyazungumza namna hiyo. Lakini mwanamke ati akwambie haya inuka wewe tuswali, nadira. Hata kuonesha tu kwamba amevaa nguo za swala, kwa wazielewe kwamba hii ndiyo nguo ya kuswalia. Kama uelewi basi ni haya. Angalia Zulekha huyu, angalia siza kisu hapo. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi, akamtaka, akamtongoza, akamshawishi yule ambaye kwamba fi baitiha, huyo Yusuf yuko nyumbani mwake. Yani huyu Zulekha akawa amuonesha action kila aina tofauti. Akija, hey, niletee maji, ndio usimame hapa, asimame pembeni, hanipa, haninuisha, hafanya hivi. Yusuf, mambo gani haya? Na haya hayakuanza ila baada walamma balagha ashuddahu, walipoona sasa kwamba huyu ameshafikia barobaro, ana harufu ya kutamanika. Wajua kijana mdogo hatamaniki. Ule umeona mtu amefanya matamanio na mtoto mdogo, huyo hayawani sana huyo. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Lakini kijana akishakubalighi, sawa wa kike sawa wa kiume, huwa anaite la kutamanika, yani ana harufu, a smell kule feelings, ana smell za feelings, yani ana harufu ya kutamanika. Sasa yeye ile kitambo ana harufu ile, kisha plus udi, kisha plus mafuta mazuri, kisha mwanamume akimwambia na naunukia, una adabu. Sasa alikuwa anataka kwambia yeye wauza samaki. Wanawake akikwambia dada uza samaki, yani mimi nanuka vumba. Sasa umeambiwa unukia mbala, ukiambiwa wauza samaki utaniambia unuka vumba. Sasa asema an nafsihi fi baitiha an nafsihi, yani akamtaka akubali kwa nafsi yake, ikashindikana. Amejaribu kila aina ndia, imeshindikana. Yani amuonesha kila aina ya design, bado Yusuf hataki kutongokewa kule hapa atakapo Zulekha. Sasa Zulekha kaona bwana, hawa ni wale mpaka uambie wazi wazi, mimi nataka kadhaa. Na wako waume na wanawake mpaka waambizane namna hiyo, mke wangu hebu tuende kitandani bwana mara moja. La haula wala quwwata illa billah. He, ingawa si makosa, si makosa wewe kumwambia mke wako hata wazi twende tukapigane ngumi, hakuna makosa, si ni mkeo. Ukiona hakufahamu zile lugha za mbalimbali, mvute karibu.
Siku moja kuna bwana mmoja aliniuliza mimi, ustadhi, yafaa mume na mke kuzungumza maneno? Akanitajia yale maneno kadhaa kadhaa kadhaa. Nikamwambia ikiwa yafaa kuyafanya, je kuyanena? Kwani kufanya jambo na kusema jambo baya zaidi? Sasa kufanya umeruhusiwa, je kusema? Utamwona mtu kwambia, mke wangu wallahi basi tunakumismiss, wanimisi vipi? Unajua tukukumiss tu. Mwambie wazi. Kumiss miss nini? Wallahi atabaki hapo hapo tu. Kumismiss tu. Wanimisi vipi mume wangu? Kumismiss wajua tena kumismiss. Tena hata sasa kumismiss. Hata haendi tena mbe. Mpasulie bomu. Na miss kadhaa na kadhaa na kadhaa. Taja wazi. Madamu uko wewe na yeye, funguka. Hakuna makosa. Tena wapata thawabu ukiyazungumza kwa mkeo. Wajua haya maneno lau ukayazungumza kwingine ni dhambi. Lakini maneno haya haya ukimwambia mkeo kama umemtaja Mungu, thawabu. Kwa sababu kuzungumza halali ni thawabu. Na lile na ule ni halali yako, funguka wewe na yeye mzungumze. Sasa Zulekha alipoona kwamba huyu Yusuf, huyu kijana huyu hayafahamu malengo, bado hayayua, waghallaqatil abwab, aliifunga milango kwa namna Yusuf hawezi kuifungua. Suala, mbona Mwenyezi Mungu atuambia waghallaqatil abwaba, sio waghallaqatil baba akafunga mlango? Kuna milango mingapi? Hii ni kawaida kuanzia zamani. We nenda kule ofisi ya Joho, angalia, utapita mlango wa kwanza, upita mlango wa pili. Wale wakubwa wakubwa lazima wawe na milango mingi. Hii ndio system kuanzia zamani. Nenda State House kule, upite sijui kwanza, upite kwa pili, upite kwa mpaka ufikapo chumba cha Uhuru, waweza kukusuru swala. Sasa huwa kuna kawaida, huwa kuna milango mingi. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia waghallaqatil abwab. Zulekha sasa milango ameifunga. Kwa nini afunge milango? Ili asitokee yoyote, kwa sababu kawaida milango haifungwi, haingii kule ila wale wafanyao kazi sehemu ile. Lakini leo sitaki aingie mtu. Baada ya kuifunga milango, hapa sasa kukaja hili bomu. Waqalat Zulekha sasa amwambie Yusuf, haitalak, haita au hiitalak. Haita ni kilima kwamba haya, mimi niko tayari, fanya utakavo, yani mimi nimeshajiandalia. Umeona sasa, yani amekwenda huku akaenda huku akaenda huku, huyu afahamu. Ngoja sasa nimpe za wazi wazi, wenyewe kwambia paruanja, animwambie wazi sasa, bwana haya mimi nimejitayarisha kwako wewe, na wewe fanya utakavyo. Sasa hili neno halitamkwi ila baada ya kuonekana ule anayetakiwa afanye kile kitendo hafahamu ishara zote. Yaani kama mafundi wa spaki hawa, mafundi wa mafriji, utakwenda kwenye nyumba pengine mwanamke amekuita ndo utengeze friji, ukienda amekuvalia kanzu ina mpasuko mpaka kwenye mapaja. Sasa sijui ataka kutengezwa friji, ataka kutengezwa yeye. Hii mitihani, waulizeni wafanya kazi majumbani majumbani hawa, upata mitihani. Na saa nyingine pengine amemtuma ni mume, rafiki yangu hii takaenda kule nyumbani bwana, akifika mke namna hiyo, subhanallah, mekuatia nyewe wazi. Yani ni hayo ameshakwambia, hakukutilia tu yale lipstick, akujua wewe waweza kula bila lipstick. Sasa wengine hawafahamu, ndio hubidi sasa ambiwe sasa waqalat. Manake amejaribu Zulekha kila aina ya mpangilio, kila aina njama, akaona huyu kijana miskini hayajawahi kupenda, hayawahi kufanya, hayawahi kuelewa kwamba ukivaliwa nguo hizi maana yake ni kadhaa. Ukimwona mtu amevaa hizi ni za mazoezi, ukiona amevaa hizi ujue hiyo mechi, ukiona hizi hiyo finali haswa, zote haelewi. Sasa ilobakia sasa kuambiwa tena, kuambiwa usimwambie tu leo nina feelings, atakwambia inshallah Mungu atajalia wote. Ndo ufanye, ndo manake. Waqalat haitalak, akamwambia haya, yani mimi Nimejiandaa kwako wewe. Haita ni kukiandalia kitu na kukisahilisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuelezea katika Surat Al-Kahfi, nena ile dua tuiombao, Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wa hayyi manake tusahilishie, manake haita lak, nimejisahilisha kwako wewe, nimejishajirahisisha, huna kazi tena wewe. Goli hako ni penalty upige na goli hako, shindwa kufunga hata kwa wewe si mchezaji, hujajaliwa maisha yako. Yani penalty na goli pia, referee akamwambia red card, ondoka, hakuna. Yani wewe na bimu tu, ndo maana yake hiyo. Haya, amekusahilishia haitalak. Sikiza sasa jawabu. Jawabu likaja, natija ikaja, qala ma'adha Allah. Qala Yusuf sasa alipojua kwamba zile sakata sakata zote, zile pirika pirika zote, kupelekwa huku kapelekwa huku, kumbe la takiwalo ni hili, hata na mimi nilijibu maadha Allah, yani mwenye kuweza kunilinda mimi hakuna ila ni Allah. Na katika ajabu, siku zote ukitaka kulindwa na kitu, walillahi lasmaul husna, lakini usitumie jina ila Allah. Hakuna jina linaomharakisha mwenyewe Mwenyezi Mungu kama jina la Allah. Sijui mmenifahamu hapa. Haya maina yote ni yake. Mtu aweza kukwambia mimi bwana, watu kina fulani wengine huniita kadhaa, wengine huniita kadhaa, wengine huniita kadhaa, lakini ukitaka nikuitike haraka niite Udu, khalas, chap chap nitaitika. Waweza kuwa una majina kadhaa wa kadhaa, au haiwezekani mtu, lakini kuna lile jina tu akilisikia hata kama haitwi yeye, bose saa zote ni si wewe bwana, huyo pia anaitwa basi engeza plus baba, utasumbua. Sasa hakuna jina ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelichagua zaidi kama Allah, na ndio ukaona haijajaliwa na haitojaliwa. Si tunasema haitojaliwa, na kama biri uko na haijijalia, angalie, haijajaliwa. Watu husema mimi ni Mungu, mimi ni ilahu, lakini hasemi mimi ni Allah. Haijatokea, haijatokea wala haitotokea. Na biri kama kuna jeuri aamue, kama aweza, kama hupanga yeye mwenyewe, mipango haitoki kwa nani? Ruhusa haitoki kwa nani? Anene mimi kuanzia sasa, kwa sababu nyinyi mwasema haiwezekani mtu kujiita Allah, mimi najiita Allah. Angalia cha mtema kuni, fanya matezo eh. Ikiwa alonena tu ana rabbukumul ala, kichapo ni kile. Mahala aliingia Musa akaokolewa, kijana haisi kuoga akatoboa, wewe huyo wa kuoga ndo ukazama. Teza na Mungu wewe. Aje wewe uje udai unene ana Allah. Haikutokea. Amenena ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama mna Mungu mwingine, lakini hajasema mimi ni Allah. Sasa ukitaka wewe jina ambalo kwamba hakuna, yani hakuna jina kama hilo lenye power kama hiyo kama jina la Allah. Qala ma'adha Allah. Na ndio kaambiwa kilma cha Allah, wakati unapofikiria mabaya ukakiita na huku kawa umefunga mato kwa kukivuta Allah Allah, zile fikra mbaya zote utazichoma. Yachoma, yahriku khawatira su, huchoma fikra mbaya jina hili. Na huwezi kumtajia mtu ataka kufanya lolote baya ila lazima ashtuke. Na ndio katika ile hadithi tukaelezea ya wale watu watatu walioingia kwenye ile pango. Ule mmoja alikuwa hamu yake ni ule msichana, ampenda, hufa na yeye mapenzi, kila akimtongoza ule msichana hataki. Yule msichana akajiwa na shida siku hiyo, na hakuna weza kumkamilishia lile tatizo lake ila yeye. Wajua, waweza kuwa kuna watu wana power, wana uwezo wa mingi, ila hili hakuna wezalo, lazima ni huyu.
Kada alfaqru an yakuna kufra, wenyewe kwambia shida hukurubia kwa ukafiri. Kama huna imani sasa waweza kutoka katika Uislamu wewe. Sasa asema nikamwendea yule kijana cha ami yangu, ni first cousin, akamwambia bwana, wajua mimi nina shida fulani. Akamwambia mimi niko tayari, lakini mimi nitakutekelezea haja yako na wewe nitekelezea haja yangu, nipa nikupe, wewe nipa matakwa yangu na mimi nitakupa matakwa yako, mimi niko tayari. Vipi sasa? Lakini yule kila hakuna budi lazima afanyiwe lile jambo. Akamwambia sawa, mimi niko tayari. Msichana akakubali. Ule msichana walipokutana na ule mvulana asema falamma jalastu baina sha'abataiha, nilipokaa baina mapaja mawili, yule msichana lilimtoka akamwambia ittaqillah wala tafulla alkhatami illa bihaqi, muogope Mungu. Lile neno la Allah likampa mshtuko. Lakini wengine baba hata ukamwambia vipi, lakini kuna neno ukimtajia umwambia haya nenda ukapate ukimwi, ha? Atasikia, ha? Atawacha. Umwambie, yani akikwambia oe muogope Mungu, amwambie bwana hebu Mungu weka kitu kando kidogo hapa, si mahala pake. Lakini mwambie haya fanya ukapate ukimwi, ha? Kwani unao tena original? Ah, basi ndo zako. Yani ukimwi auogopa kushinda kumwogopa nani? Kwani kuna wengi hivi sasa wameata zinasi kwa ajili ya kuwa wao waogopa Mungu, lakini ukwambia Mungu ameleka bati baba, si mchezo, nenda kama he. Subhanallah, subhanallah. Na ndio waambiwa raha ya kumwogopa Mungu ni kumwogopa Mungu kwa Mungu, si kuogopa Mungu kwa vitisho vya Mungu. Sio mimi bwana, lazima tumwogope Mungu, adhabu yake ni kali. Kama alikuwa hana adhabu. Mimi namuogopa Mungu kwa kuwa ni Mungu basi. Ajua kuadhibu, hajui, anazo, hana la. Mwingine utamsikia bwana, vipi wewe, mashallah, kwa nini wewe siku hizi umekuwa unamuogopa sana Mungu? Mitihani ilionipata. Oh, kama haikukupata. Sijakwambia usirudi nyuma, lakini la, daraja ni tofauti. Walikullin darajatun mimma amilu, kila watu watafautiana. Kuna anayemwogopa Mungu kwamba astahiki kuogopewa, si maana amenipa kama hakukupa, kama hakukuneemesha, kama hakukutajirisha. Mimi namuogopa Mungu kwamba astahiki kuogopewa basi. Qala ma'adha Allah. Kwa nini ma'adha Allah? Innahu, hakika yake yeye nani? Rabbi ina maana mawili. Rabbi katika lugha ya Kiarabu hutumika kwa Mola na hutumika kwa mlezi, na hakuna mlezi bora kama Mola wako. Rabbi hutumika kwa maana mangapi? Mawili. Ukisikia Rabbul Bait, umefahamu? Rabbul Kaaba, Abu Talib babu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abraha alipokuja kutaka kuivunja Al-Kaaba, mwanzo alipambana kabla hajaingia Maka, akapambana na ngamia wa Abu Talib akawatukua. Abu Talib aliposikia ngamia wake wametukuliwa, akaenda akamwambia, bwana, nasikia umetukua ngamia wangu, kosa langu lipi? Akamwambia, nimeambiwa kwamba wewe ndio usimamia wa Al-Kaaba, kwa hiyo nikashika hawa ngamia niangalie, utakubali mimi nikaivunda? Akamwambia, angalia, mimi wangu ngamia Al-Kaaba na mwenyewe naenda utapambana naye. Ana rabbul ibili walilkaabati rabbun yahmiha, mimi ndo mwenye ngamia na Alkaaba ina mwenyewe, wewe nenda, mimi naomba ngamia wangu. Khalas, msikiti si una mwenyewe, nenda wewe, ingia huko, utakwenda kupambana na mwenyewe. Umeona, Rabbu kwa maana mwenye kitu, Rabbul manzil, mwenye nyumba. Na ndio Waarabu akakwambia idha kana rabbul baiti bitabli ghariban fala talumi sibyana fiha ala raqs, ikiwa baba mwenye nyumba upiga ngoma kisha mwambie jana hakuna kuteza, nakwambia wewe mwanzo usipige ngoma, wewe upige ngoma vijana kisha wataka wafanye nini? Wasiteze, itawezekana? Wewe hata kupiga ngoma na vijana wataata kufanya nini? Kuteza. Lakini wewe ukiwapigia ngoma na wao. Sasa rabbun yaja kwa maana mawili, mwenye kitu, na rabbun yaja kwa Mola, kwa sababu kila kitu mwenyewe nani?
Kila kitu mwenyewe nani? Sasa hapa Yusuf akusudia zote ngoma mbili. Innahu, hakika amri na shani. Ni lipi? Rabbi ahsana mathwaya, Mola wangu au bosi wangu, ahsana mathwaya, alinipa materemko yalikuwa mazuri, akikusudia ule Azizu Masri, Kodivo. Huyu amempa, si alimwambia yule, waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi akrimi akrim, jamaa muko na mimi, akrimi. Si alimwambia yule bwana, alimwambia mkewe, mpe mahala pazuri pa kushukia, mpe mahala pema pa kukaa. Sasa ndo na yeye arudisha ile lile, inna rabbi ahsana, alinipa sehemu nzuri ya kushukia, ikiwa ni yule Azizu Masri. Inna rabbi, Mola wangu, ahsana mathwaya, amefanya uzuri. Mimi nilikuwa kwenye kisima akanitoa, nikaja hapa nikawekwa sokoni ya watumwa akawahuzanywa, akaniokoa, nikapekwa kwenye nyumba ya ufalume. Manake lau sikuuzwa singesikilia nyumba ya ufalume. Manake lau ningekuja mimi mwenyewe hapa Masri kama mimi, ningekuwa bado niko ndiani uzafuta kibarua, lakini direct nimetoka kisimani nikapelekwa sokoni, nikatoka sokoni nikapelekwa kwenye state house. Amenikirimu hakunikirimu? Amenitukuza hakunitukuza? Kwa hiyo ikiwa Mola wangu, ikiwa bosi wangu amenifanyia haya, asema innahu la yuflihu dhalimun. Wallahi, siku zote atakaye kudhulumu hawezi faulu. Hakuna dhalimu aliofaulu hata siku moja. Niambia dhalimu mmoja ulimwenguni duniani ameweza kufaulu? Haijatokea wala haitokea. Na siku zote dhalimu huja akajuta hapa duniani kabla ya akhira, na siku zote dhalimu huja akanywea hapa duniani kabla ya akhira. Hakuna dhalimu ambaye kwamba atahimidi maisha yake siku zote, la. Mwisho wa kwisha atajiona kwamba yeye ajuta, afadhali kama hakudhulumu mtu, afadhali kama hakunyanyasa mtu, afadhali kama hakufanya ubaya mtu. Bal katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, lau atajua mwenye kudhulumu thawabu anaopata ule anayedhulumiwa, angekuwa na wivu, angekuwa sitaki kumdhulumu. Kwa nini? Kumbe upata thawabu namna hii. Wewe si mdhulumu mtu anyanyasike, kumbe ukimdhulumu upata makubwa. Wewe umemdhulumu lengo aanguke kimaisha, aanguke kiuchumi, kumbe kule kumdhulumu ndo kumemuinua. Ungejua hayo ungemdhulumu? Sasa wewe umdhulumu mtu mirathi yake, enda ashtakie mtu, mtu amwambie bwana basi atana naye, si wewe mirathi alikuwa akupe nini? Ni baba yetu ameata nyumba ina flati tatu na sisi tuko watatu, kila mmoja flati yake. Tukua ile flati tatu wewe pweke. Alitushinda. Wewe sasa ndo wajuta, wasema afadhali kama sikumdhulumu angalau tungekuwa tuko sawa sawa, lakini mmemdhulumu yeye, ametushinda kutushinda. Haya ya duniani na akhera makubwa zaidi. Sasa haya ni atakao kupewa yeye akhera, wewe sasa ulodhulumu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema innahu la yuflihu dhalimun, yuwa na hakika hawezi kufaulu yule ambaye kwamba siku zote ni mwenye kudhulumu. Waqalat hayta lak qala ma'adha Allah, al-ma'adh huwa man tasta'idhu bihi. Angalia hatari ya kujilinda na kitu, isti'adha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema la yustaadhu illa billah, hakulindwi na kitu mtu ila lazima ajilinde na Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alioa mwanamke. Huyu mwanamke ilikuwa ni mtoto wa mfalume.
Malika binti Daud al-Laythia, si Nabii Allah Daud, Daud al-Laythia. Na huyu mwanamke alikuwa ana uzuri kiasi fulani, kama anavyotaja ilivyokuja katika Tabari na Ibn Hajar akataja katika Fathul Bari, asema katika Tabakati Ibn Saad kwamba Nana Aisha na mwenzake walipomuona huyu mwanamke kwamba ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mwanamke aweza kutukua nafasi ile ambayo kwamba wao walikuwa waitamani waitukue wao. Unajua fikra za mwanamke siku zote, haswa wakiwa ni wake wenda. Hawa wanawake usione namna hii, kitu kinachowapungua kwa wao ni thika binafsi, ni kujiamini, trust yourself, jiamini wewe ni nani. Mwanamke hucha, usisikie mwanamke hachi kuolelewa tu kwamba mimi nina wivu, mimi nina wivu, mimi nina wivu. Sasa mimi na wewe una wivu kweli, mimi sikuoa wa pili, sikuoa wa tatu, lakini ndio kweli nakupenda wewe kama mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, nafasi zote nne nakupenda wewe. Mwenye wivu kweli ni yule ambaye kwamba atakuwa mumewe ameoa wake wangapi? Wanne, lakini hana alotawala moyo wake kama wewe. Wewe ndio kweli umeweza wivu wako kufikisha. Na ndio angalia Nana Khadija aliolewa peke yake, akafa, Mtume akaoa wangapi? 11. Wawili walikufa wakabaki 9. 11 hakuna hata mmoja aliwahi kufuta kumbukumbu za Khadija. Ehe. Hapo ndipo tupatakapo, hapo ndipo. Lakini wewe sema mimi nina wivu, sijui nini. Wivu waweza kujifikisha hata mume wako akawa na wake watatu wengine, ikawa ule mume amewaoa wale, lakini mwenyewe ni nani? Ni wewe. Na tarehe yatuelezea Nana Khadija. Sasa Nana Aisha alipojua huyu mwanamke aliolewa ambaye kwamba alikiitwa Malika bintu Daud, Nana Aisha wakampokea vizuri yule mwanamke, wakaenda wakampamba, wakamtia hina, wakamsonga nyele, kisha wakamwambia, wajua wewe umeolewa na Mtume swalla sallam, na Mtume apenda mwanamke akikutana naye amwambie maneno maneno namna hii. Akamuuliza neno gani apenda Mtume? Akamwambia Mtume akishakukurubia kutaka kulala na wewe mwambie a'udhu billahi minka. Hili neno apenda sana Mtume swalla sallam. Na lile mwanamke taira nalo halina akili, manake a'udhu billahi minka, manake mimi najilinda kwako wewe. Yeye akalitukua. Sisi utuonapo hapa, maana kutupenda humwambia maneno kama haya. Akaenda akamwambia Mtume swalla sallam, a'udhu billahi minka. Mtume akamwambia laqad udhti bimi'adhin, umejilinda na jambo kubwa sana. Irji'i ila ahlik, rudi kwenu. A'udhu billahi, mtu una a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wewe una a'udhu billahi, yani wewe linda kwa Mwenyezi Mungu na mimi haina haja kukaa na wewe. Umefahamu? Angalia namna gani wanawake zile dasaisi zao wamekwenda wakamtia mwendani wao kisimani tele kwa tele, si sawa? Lakini sasa wanawake ni hayo, kule kutojiamini ndio huwapekea wakafanya mambo kama haya. Lakini mwanamke anayojiamini hata hana habari, mume wako ameoa naongeza mwingine, ende hoko, lakini mwenyewe atanena wote ni warongo, mwenyewe ni nani? Mimi. Ehe, huyu aitwa mwanamke ambaye kwamba tathiqu binafsiha, anajiamini ye mwenyewe. Na hii sifa hii ilipatikana kwa Nana Khadija. Nana Khadija ilikuwa ajiamini yeye na aamini mume wake ni mtu aina gani, kwa sababu mume wake alipokuja kutoka siku alipopewa wahi tu akaja akamwambia dathiruni dathiruni, alimwambia, manake mtume alikuwa aogopa sijui ampata upepo mbaya sijui nini, akamwambia kalla wallah la yukhzika Allahu abada, Mungu hawezi kupa jambo baya wewe. Umejuaje? Mimi ndo utumi na upata sasa. Lakini ile imani kujua mume wangu ni mtu kadhaa, mume wangu ndo akaanza kutaja innaka latasilu rahim wa taksibu almadum wa tuinu ala dhi nawaib.
Akaelezea yale mambo ambayo kwamba mtu akiwa nayo hawezi kupata matatizo ya kimaisha, hawezi kupata sijui upepo mbaya wala upepo wa baridi wala upepo wa joto. Wewe washikana na kizazi, wasaidia wenye shida, wamwangalia yatima, wamwangalia maskini asokuwa na kazi, wamjulia ni vipi, wambeba mwenye matatizo vipi, kisha Mungu akupe upepo mbaya? No, yani wewe ni faida kwa jamii, kisha Mungu akupe matatizo? Haiwezekani. Mungu lazima akuangalie. Na mtu akisimama na haya, hata kama ni kafiri, hata kama si Muislamu, akafanya kwa ajili ya ubinadamu, si kuwa ataka shuhura, si kuwa ataka shuhura, atakalo ni ukweli, ataka hili jambo, Mwenyezi Mungu humwafikia. Mwenyezi Mungu humwafikia asokuwa Muislamu katika jambo alolifanya akiwa na ikhlasi, na akakosa kumwafikia Muislamu katika jambo maadamu hana ikhlasi. Sijui mmenifahamu? Ikhlasi haiangalii dini. Yoyote afanyaye jambo kwa ikhlasi Mungu humwafikia. Na nitakupa mfano. Kuna Arabian Union, sio? Iko hakuna? Kama hakuna jibuni hakuna. Iko hakuna? Kuna na European Union. European Union ukitoka na ID wewe Faransa, si ndio mwanzo mwa Europe? Mwisho wapi? Hakuna alikwenda Europe hapa? Hata kuota amekwenda bado. Mungu atatupeka Maka. Basi mepu pia hamkusoma? Mule mmoja alikuwa afanya kazi melini, akiaulizwa na mwandani wake, wewe enda nchi gani? Akamwambia, mimi nimetembea nchi nyingi. Akamwambia basi waijua sana mapo. Basi hiyo nchi ndo nenda sana mimi. Mepu ati hiyo nchi mimi nenda sana. Europe uanze Faransa mpaka ufike zako Ukrania. Ndo manake waimaliza kwa upande kutoka mashariki mpaka magharibi mpaka ufike Ukrania. Sawa? Watoka na kitambulisho. Boda zote wazipita na hamuelewani lugha, lakini kinachowakusanya nyinyi ni kitu kimoja tu, kwamba nyote mko kwenye nini? European. Lakini hujui huyu bonjour, ule sijui sijui ule Kijerumani, ule Kidochi, ule Kiswizi, ule mmefahamu? Yani kila mmoja yozungumza lugha, lakini nyinyi madamu mumeingia kwenye European Union, kitambulisho chako wakikishika tu, okay. Hakufunguli begi, hakufunguli sijui mfuko, hakufunguli chochote. Wao wako kwenye European Union. Waarabu lugha moja. Waarabu European Arabian Union lugha, kabila, dini. Subutu toka Yemen uangalie uta apply visa pako nene basi. Wajua kwa nini? Wazungu waliafikiwa kwa sababu walikuwa na ikhlasi, wataka umoja. Waarabu hawajafikiwa mpaka leo na Waislamu kwa sababu hawana ikhlasi. Sijui mmenifahamu hapa? Kwa hiyo ukiwa na ikhlasi hata kama si Muislamu, Mungu kuafikia kwenye jambo. Yaani wewe usaidie watu kwa ikhlas, Mungu hakupi matatizo. Lakini ikiwa wasaidia, nataka ugavana, nataka senator, nataka sijui nini, si innama nut'imukum liwajhi, ambaye yut'imu liwajhi llahi, wa kawaida yake usema la nuridu minkum senator wala gavana, la nuridu minkum jazaan. Sasa utakikitwa inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira huko. Kwa hiyo asema qala ma'adha Allah. Siku zote kujilinda, mtu atakajilinde na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa nyingine huja mtu kujilinda na Mwenyezi Mungu kwa kutumia lugha nyingine, lakini mara nyingi yapendeza utumie ma'adha Allah. Mathalan Nana Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Fatamathala laha basharan sawia. Akasemaje? Inni a'udhu birrahmani minka in kunta Kama we ni mja mwema, kama muhuni siwezi hata ukataiwa nini Mungu, lakini kama ni mtu wa Mungu ukitajiwa Mungu utaogopa, na ndio kawaida. Na ndio Said Abdul Qadir Jailani akawa husema siku zote, man khada'na lillahi khada'na lahu. Sisi mtu akija akitutajia Mungu, bwana twakuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, khalas, hatuangalii tena ni ukweli. Si umetuomba kwa ajili ya Mungu? Kama ni kweli, kama si kweli, wewe umetudanganya kwa Mungu, sisi tuko tayari kudanganyika kwa ajili ya nani? Na ndio watu wa kweli. Watu wa kweli akitajiwa Mungu khalas, yeye hakuangalii wewe uliosema, angalia aliyetajwa, lakini jua hatari yake. Sasa nikwambia bwana, kuna maskini ya Mungu, kumbe hakuna wa Mungu wala wa shetani. Jua hatari yake. Manake umekwenda kumsingizia Mungu kitu hakiko. Kuna nyumba ya Mungu, kuna madrasa ya Mungu, kuna sijui nini ya Mungu. Hatari kutegemeza kitu kwa Mungu. Na wewe usitegemezewe kitu kwa Mungu ila ridhia, kubali, hata kama hutofikisha pale patakiwapo. Bwana, nakuomba kwa ajili ya Mungu, leo mpili sijala, shika. Kumbe ni mrongo, hiyo mpili hayasaga mwate, litamkomoa. Tazana Mungu litamkomoa, litamkomoa. Lakini wewe sikisho sema, ah, bwana nidanganya, lakini amekudanganya kwa ajili ya nani? Danganyika. Akudanganyao kwa ajili ya Mungu. Sema tu kuna urongo mwingine, mwambie bwana, sisi bwana tunapigania bwana chama fulani bwana kwa ajili ya Mungu. Ah, Mungu hana chama hicho. Hapo hapo huko hata sikudanganya kwa hatujui tuitie nini. Sasa huyo asema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala ma'adha Allah inna rabbi ahsana mathwaya, huyu bwana wangu ameniteremsha mahala pazuri, kwa sababu ametumia lugha ile ile kule nyuma alipomwambia akrimi mathwahu asa an yanfa'na. Na katika vitabu vya sera kwamba Nabii Allah Yusuf alimwambia, bwana, mimi nitafanya vipi hili? Hukumbuki wewe kwamba mume wako alipokunileta mimi alikwambiaje? Asa ayamfa'na, henda huyu akatufaa. Haya nitakayo kuyafanya manufaa kwa mume wako. Mwambie bwana, basi kama hutaki bwana, nyamaa basi. Asa ayamfa'na, ingawa hayakuwa haya, ilikuwa mwambie basi kama hutaki bwana usiwe ninazirisha. La, ilipoona Zulekha haitakiwi, ikabidi sasa atiane mbioni sasa. Walaqad hammat bihi, Zulekha alikuwa ana hamu ya kumfanya tendo la ndoa na Yusuf, yani alimtaka. Hamma bilfi'li yahummu bihi hamman, ay alikusudia. Wa hamma biha, na Yusuf akakusudia kumkataza. Huyu alikusudia kumfanyisha na huyu akakusudia kufanya nini? Kumkataza. Na kwa nini alikusudia? Laula an raa burhana rabbihi, lau kwamba Yusuf hakuona dalili au hakupata hifdhi ya Mwenyezi Mungu. Dalili alionaje? Kila Zulekha akifunga mlango ili kupata faragha, Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa Yusuf wa kupata tumanina ya kutolifanya lile jambo. Sijui hapa mmenifahamu. Zulekha si hufunga milango ili azidi kupata kuwa privacy. Mnaita privacy au private? Mtu kwa faragha. Privacy. Ha? Sema lugha privacy. Ataka privacy, yani mahala aweko yeye na nani? Yusuf. Wewe ukifunga ule mlango, Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa kupata nguvu ya kuweza kutolifanya lile alitakalo. Subhanallah. Subhanallah. Yani angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatuambiaje? Innahum yakiduna wa akidu. Yule aliyesimama na Mwenyezi Mungu, kila wao wale wakitimba, kile zitimbi huwarudia wenyewe bila mimi hata sijawafanyia lolote. Hujiona mbona tukifanya hivi ndo huzidi kudorora? Kwa sababu kila nyinyi mkifungua, kila mkilipika lile jungu la fatani huwarudia nyinyi wenyewe. Mungu huwalani ulikawarudia nyinyi wenyewe.
Lakini wakati gani? Wakati wewe utakapo inna rabbi ahsana, ukaangalia ule wema wa Mungu alokutendea. Saa ingine mtu anasema basi mimi Mungu amenitendea lipi? Mungu amenitendea lipi? Hebu wenye ilmu tauhidi akwambia fandhur ila nafsika thumma intakili, mwanzo jitazamee mwenyewe, una neema ngapi wewe? Jana tulikuwa tunapita mahala na bwana mmoja akanambia, ustadhi miskini, angalia hawa hulala nde Ramadhani yote. Kaambia pia hawa hawayambo, afadhali kulala hapa nde kuliko kulala rumande jela. Pia huyu hajambo. Kuna watu saizi wako jela,